Mimi ni Eliza Martin, nimezaliwa Dachenche, nimesomea Galapo mpaka la saba. Kamaliza nikaja Arusha 97 katika pirika, nikawa nafanya kazi kwa watu. Baada ya kufanya kazi kwa watu nikaja, bahati mbaya bahati nzuri, nikapata ujauzito. Nilipobeba ujauzito nikajifungua, nikawa na baba watoto, ikawa changamoto, akafariki.
Ujauzito ulibeba ukiwa na miaka mingapi?
Nikiwa sasa hiyo sina miaka 10, ujauzito ulikuwa na miaka 14. Kwa hiyo miaka 14 nikaja nikajifungua 2001. Si ndio?
Ndio.
Baada ya kujifungua nikalea mtoto wangu na yule baba. Mtoto alipofikisha kama mwaka na miezi 9 baba akafariki. Ndio nikawa nakaa kwa mama mkwe wangu, nilipokaa kwa mama mkwe wangu, sasa maisha magumu na mimi nikajiongeza. Katika kujiongeza nikawa naenda kutafuta riziki ili nipate kipato cha kumlea mtoto wangu.
Babake alifariki kwa ugonjwa gani au kwa tatizo gani?
Alikuwa na asma,
Na kipindi ulikuwa na miaka 14, yeye mume wako alikuwa na umri gani?
alikuwa na miaka 21.
Miaka 21. Na mkutana naye sehemu gani?
Tulikutana enzi hiyo ilikuwa ni mambo ya Kristo Club kule. Tulikutana naye, ndio ikawa ndio hivyo maisha yetu. Alipofariki sasa nikawa sana najiongeza, naenda kutafuta riziki, nikawa naenda Clock Tower. Clock Tower kule nikapiga mbishe, nikapiga mbishe. Nimekutana na mishale mingi sana, nimepishana na mishale mingi sana. Changamoto nyingi sana, unaweza ukachukuliwa, ukarushwa, ukaliwa na ukaongea kabisa na mtu mzima na akili zake, mnaenda naye chumbani, mnamalizana, mwingine anakupiga na kunyang'anya hela, vitu kama hivyo.
Chanzo kilikuwaje mpaka kuingia kwenye biashara?
Maisha magumu, baba amefariki, sina maisha ya kulipa kodi ya nyumba wala nini wala nini. Kabidi nikawa nakaa kwa mama mkwe wangu. Mama mkwe wangu naye kama maisha, kukiwa na maisha magumu lazima kuna changamoto sana. Riziki mjini, nikawa na rafiki yangu mmoja sasa hivi ni marehemu. Akaniambia twende Amina, maisha haya mpaka lini? Twende mjini ukose riziki. Na kweli nikawa naenda, nikawa sikosi. Ukiwa mpya mpya ukosi, unapata pata, ikija baadaye. Vitu kama hivyo.
Ni watu wa rika gani sasa ambao walikuwa hasa ni wateja wenu maeneo ya Clock Tower kama ulivyokuwa unasema?
Vijana, watu wazima, wengine hadi wazee wenye bado wenye nguvu zao. Anakuja na kuchukua.
Yes.
Alinishawishi sasa, amenipeleka kama vile tumeenda. Enzi hiyo ilikuwa ni kevu. Safari hoteli kwa pale, kulikuwa kuna ladies kuna chini kale.
Ndio, ndio.
Kama unavuka unaenda Ikweta.
Okay.
Kipindi hiyo sasa. Siku ya kwanza mimi nikawa naona aibu nini nini sasa. Si uko na mtaalamu. Yaani yeye ndo akawa nikipewa keshi mimi nampa yeye ananiwekea, kwa maana sasa mimi sinaogopa mazingira. Saa nyingine ananisindikiza. Hivyo hivyo nilivyozoea nikawa naenda saa mwenyewe. Ikawa sana mimi sasa si mzoefu.
Na siku ya kwanza ulikutana na wanaume wangapi siku unaanza hii biashara?
Siku ya kwanza nilienda kama na wanaume wawili. Hizo siku zingine ndio hivyo, kuna siku unaenda unapata, kuna siku unaenda vitu kama hivyo.
Na kwa siku unaweza kulala na wanaume wangapi?
Inategemea kama una nguvu zako unaweza hata mara 4 mara 5. Si unataka hela ikizi shida zako unaenda. Sasa ndio hivyo,
Kwa mara nne ni kivipi?
si unaenda shoti shoti.
Yaani unaweza kukaa na wanaume wangapi na akaja akaingia wa kwanza akatoka wangapi?
Ndio hivyo nakwambia hivi, unaingia naye labda shoti moja, anamaliza anaondoka, anakuja mwingine hivyo.
Na ulikopo ni maeneo yako ni ya pale pale ulikopo mnaweza mkaenda mkiondoka mkaenda nyumbani kwa mtu au?
Mimi huwaga sijapata bahati ya kwenda kwa mtu kwa maana nilikuwepo ni muoga.
Nilikuwa napenda labda kuna kipindi nikawa nachukua chumba changu, simu, mteja wangu ananipigia, tunakuja tunamalizana naye, ananiacha. Unalipia chumba 15,000 kwa siku. Mwanaume anaweza kukupa 20,000, 30,000, mwingine anakupa 10,000, mwingine 5,000. Kama hali ni ngumu hadi 5,000 nakubali.
Kuna wale vijana ambao sometime huwa wanafanya vitu vice versa. Na mwingine amekubaliana naye hivi lakini anataka upande wa pili. Changamoto kama hizo zilikuwaje?
Ziko. Ndo kama hao wapenda kwenda kwenye nyumba za vijana, yani magetoni, si ndio? Unaweza ukaelewana naye freshi, kufika kule akawa anataka mambo mengine, kama anataka nyumba kinyume na maumbile. Saa zingine anakupiga, anakudhalilisha, anakunyang'anya hela. Sasa hiyo si fedhea?
Je, utenaga na mtu namna hiyo kana kusumbua?
Kwani saa hiyo unajua? Saa wewe si unajiita huko kazini? Haujui. Kwani mtu mbaya unaweza mjua kwa macho?
Changamoto gani kubwa ambayo ushakutana nayo kipindi unafanya biashara ambayo
Mimi nilishachukuliwa nikapelekwa Monduli kwa mbele panaitwaje kule kwa wanajeshi. Yaani mwanaume alinichukua tu akanichukua, akanitumia afu kanipiga nyama chini. Tena kwa kulisukuma.
Kwenye gari.
Kaumia kinyama kishenzi. So hapa sitangewa. Kaumia kishenzi. Lakini kwa uwezo wa Mungu barabarani alinitupa. Mpaka sasa nimesimama barabarani mpaka gari likipita linaniogopa sasa. Nilikuwa nimevaa jeans na kitopu. Koti ya jeans niliacha huko ndani ya gari. Kasimama pale mpaka kwenye saa 10. Kuna isi moja sijui hata ilikuwa sikumbukagi hata ilikuwa inatoka wapi. Ndo katika kuipiga mkono ikasimama. Kaingia. Nikaja kashushwa hapo posta. Kipindi hiyo nakaa sana Arumeru kule. Basi ndio hivyo nikatembea kwa mguu mpaka Arumeru. Changamoto ni nyingi.
ukiachana tukio la kutupwa, kitu gani tukio lingine ambacho kutokea kipindi hicho hautaka ulisahau pia na lenyewe?
Mambo ni mengi. Si kama hivi mwanaume anakuchukua, mnaelewana naye, anakurusha. Labda ameshakuchukua mara ya kwanza, mara ya pili, si unakuwa umeshamzoea. Akikupeleka huko magetoni, saa zingine hakupi hata 100, anakufukuza. Na hata kama asipokufukuza, si unaondoka tu, utafanyaje? Julikana huyo mwanaume tabia yake, huwaga anachangiwa, anapigwa. Ukiwa uko na wenzako vizuri, na yule baba sio tabia yake sio kwako tu, labda ameshajaribu labda kama mara mbili. Kwa hiyo si anaona ni tabia yake, tunamchangia, tunampiga.
Ushamchangia mtu kwa namna hii hapa alishakufanyia tu zaidi ya mmoja maeneo haya.
Kama wawili watatu. Sili tabia kwa ameshanichukua mimi. Kumbe so amenichukua mimi, yani kawaida ameshachukuaga tena mtu mwingine. Yaani yeye anapenda akiona kitu kipya. Akiona labda udemu mpya anajua huyu anafaa.
Na hiyo kazi dada umefanya kwa muda gani?
Mimi hapa karibia ise miaka 10.
Miaka 10.
Miaka 10.
Miaka 10 unajua sio kitu kidogo kwa umri, ni umri kabisa wa mtu.
Ndio hivyo. Ndio.
Kwa miaka yote hiyo kufikiria kubadilisha kufanya kazi nyingine ya kijamii.
Sasa hivi ndo na kama na miezi 9 sasa hivi naenda zangu sokoni, nakata nanasi, natembea na barabara, napata riziki na sikosi na nimeshazoea.
Jifunza somo gani muhimu sasa kutokana na safari yako hii?
I say nimejifunza mambo mengi sana kimaisha.
Ndio.
Sasa hivi sitaki tena ile maisha ya barabarani, kwa sababu nalala hata nyumbani napata usingizi mzuri, nakula chakula kinaenda mahali husika. Usingizi naye kwa binadamu ni kitu kizuri. Hata afya yangu sasa hivi imebadilika. Sasa kama napata riziki ya kula, nalipa kodi ya watu wa nyumba. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Kwa miaka yote 10 unasema una manufaa uliyopata, na short time unasema kwamba kuna mtu anakuja kwa 5,000, kwa 10,000, kwa 20,000.
Starehe.
Ilikuwa ulikuwa unafanya mambo gani kwenye zile pesa ambazo unazipata?
Nilikuwa napenda starehe. Nimekuja hapa, yani nilikuja hapa na begi. Na begi kama begi, yani ndio hivyo unaona, ndio hivyo changamoto zangu nazunguka, ndio hivyo nachokipata nafanya hichi. Hivyo. Mimi nilikuwa na vitu vyangu, nilikuwa nakaa chumba hichi. Sasa kijana wangu wa kiume sipendi aadhirike, na yule ni mtoto. Kwa maana ni mtoto wa kiume, kama ni kuelewa ataelewa na anajua maisha niliyopitia. Kama ni mwenye ana uchungu atajielewa. Kwa maana hata yeye si atazaa, si ndio? Kwa hiyo sasa hapo akili kichwani kwake. Kama sasa hivi ananiona kwenye matunda, hata akiniona ananiambia mama, shika hata hii kidogo dogo, na riziki, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana ni wa kwangu. Ushauri wangu yani mimi naona watafute tu kitu cha kujiongeza kimaisha, ile sio kazi.
Ndio. Na unadhani jamii sasa inaweza kusaidia vipi watu wanaotaka kuacha kazi hiyo au kubadili maisha yao?
Sasa ndio hivyo, tunawaomba Watanzania mwenye imani yake amsaidie mtu wa namna hiyo. Kwa sababu yale sio maisha. Pale kuna maradhi, kuna kifo, si ndio? Kuna mambo mengi sana. Kuna mishale mingi sana.
Mara baada ya sasa ya kuacha, umewahi kuhisi kujaribu kurudi kwenye maisha yale ya zamani ikiwa kama unakutana na changamoto labda za kifedha?
Sijawahi kutamani kurudi labda pale mjini Bigaboi. Sijawahi. Na wala sitamani. Mimi nilikuwa ni mlevi, nilikuwa ni mnywaji. Unaona niona mimi? Bigaboi mimi nilikuwa nakunywa pombe, nakula mirungi. Umeshanielewa? Lakini sasa hivi hivyo vitu sitaki. Kwanza pombe ndio sitaki hata harufu.
Kwa wale watu ambao sasa walikuwa wateja wako zamani, labda umewahi kukutana nao katika mazingira mengine tofauti huku hivi na ilikuwaje?
Kwanza mpaka simu nilishapotezaga, yani niliwapoteza wateja wangu kwa njia hiyo. Na uweze ikawa ni Mungu labda miujiza yake. Kwa maana si wangekuwa wananipigia simu wanataka labda nini. Lakini mimi sasa hivi nimeona haifai tena. Ile kazi hainifai. Kama nimezunguka miaka yote hamna kitu cha maana zaidi ya kuzaa tu, si ndio? Haina maana. Acha nipambane hivyo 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 hivyo. Siku nikipata biashara kubwa nitafanya, lakini hii inayonipa kula, kodi ya nyumba naipenda. Ndo yani jamii, hata jamii walikuwa wanipendi. Ila sasa hivi wananipenda, wanaona Amina anajiongeza. Umeshanielewa? Kuna saa mtu hata anaona, sister yangu unapambana. Saa zingine hata mtu kama hataki hata matunda yangu ananiambia hata mimi nashika hata 2,000, 5,000, 10,000. Hivyo kama juzi nimekutana na rafiki yangu mmoja pale sokoni, akaniambia vipi? Nikamwambia poa. Una issue gani? Nikamwambia ndio hivi unaniona na bobo na naenda matunda, naenda kumenya nanasi, nazunguka mtaani. Akaniambia safi sana. Unaonaje leo ukapumzika nyumbani? Nikamwambia mimi nimeshazoea na kazi yangu. Akanipa 10,000. Nikamwambia asante, nenda nyumbani. Nikamwambia sawa. Nikapaka kama vile nimepanda bajaji pale kwa Mohamed. Nikafika kwa pale Yesu, nikashuka, nikarudi zangu sokoni, nikatengeneza, nikaishia zangu. Sawa. Nikaona hii riziki aliyonipa hata kesho sitanisaidia. Au nitafanyia jambo jingine.
Kwa wale marafiki zako sasa ambao wamebaki bado kwenye biashara, unahisi ni msaada gani wa haraka ambao ungeweza kuwasaidia ili wabadilishe maisha yao?
Mimi kuwasaidia kwangu ni kuwashauri tu bwana, hii kazi haifai. Ndio yani ndio ninavyowashaurigi. Yaani sio kuwashauri kwangu, ndio ninavyowashaurigi. Mwenye akili ata akili kichwani kwake.
Kuna kitu kilikusukuma ukasema leo hii kitu naacha kabisa. Kitu gani kikubwa ambacho kilikusukuma?
Yaani siku nimeacha kwenda mjini, hiyo siku nilikuwa na hela kama 300,000 hivi. Nimekaa gesti karibia sijui wiki ngapi. Bado naishi, nalipa gesti nini nakula nini, nikaa na hiyo hela. Sijui ni shetani, sijui ni nini.
Ile hela katika matumizi ya ulevi nini nini. Baadaye nilikuja nikapata ajali, huu mguu wangu ni mbovu. Nikasema sasa nitakuja kufa kama nilishaumia, sio mara moja, sio mara mbili, ya tatu. Hii kazi sasa mimi sitaki. Kaacha. Nilipoacha nikaanza kazi kwa Wahindi, nimefanya kazi kwa Wahindi kama siku 21. Siwezi, kazi nyingi. Nikamwambia tu mimi nipeni hela yangu nilofanya. Nimechoka. Wakaniambia njoo Jumatano. Kaenda Jumatano, nikaenda nikachukua hela yangu kidogo kidogo. Nikaona saa ina maana gani? Ndio nikaja sasa kwa huyu mama nikapangisha zangu chumba. Hivyo ndo kama hivi jinsi mmeona maisha yangu. Lakini hayo yalikuwa sio maisha yangu. Ndio hivyo tu, nimeamua zangu kutulia.
Kwa hiyo maisha yako ya sasa hivi na ya siku zile, si ndio?
Hayafanani kabisa.
Ni yapi maisha mazuri?
I say. Mimi naona maisha mazuri ni haya sasa, hata kama sina kitu, lakini naishi kwa amani. Naishi kwa amani. Hivyo tu kaka.
Kwa Watanzania sasa wanaokutazama muda huu,
Kwa Watanzania wanaonitazama,
ulikuwa na nini cha kuwaambia au ulikuwa unahitaji msaada gani labda kutoka kwao kuwezesha kwa namna moja ama mbili?
kwa Watanzania wenzangu, kama wanaweza kunisaidia wanisaidie, pate biashara, maisha yangu kama haya mlivyoyaona. Basi biashara, pate hela ya biashara, nifanye biashara ya kueleweka. Sio kama hii ya kuzunguka kwenye jua. Tafurahi, tawashukuru.
Mohamed, una jambo? Kuna kitu labda? Tumemaliza. Malizia basi. Mimi maswali yameisha.
Tayari.
Tayari.